الحمد لله، إن الحمد لله رب العالمين. يا إلهي أنا ما مددت يدي لغيرك سائلا، أنا في الوجود وديعا، فاغفر بفضلك يا مهيمن زلتي. وأشهد أن لا إله إلا الله، بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب وتفرج القلوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni watukufu Islam, pia nami kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni vyema tukafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Islam, tulikuwa katika mwezi Rabiul Awwal au tulikuwa katika shahru Rabiul Awwal, shahru alladhi ulida fihi sayyidul wujud wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tulikuwa katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndani yake amezaliwa Bwana wa ulimwengu, naye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukaona kwa mapenzi ya mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dunia mzima sehemu mbalimbali ilikuwa inafanya mahafali mbalimbali kwa ajili ya mazazi ya mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha namna gani watu walivyokuwa na mapenzi ya mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisikikanwa akisema siku moja, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ay la yakmulu imanuhu, haikamiliki imani ya yeyote miongoni mwenu mpaka mimi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe napendezwa zaidi kwa mtu huyo kulikoni namna anavyowapenda wazazi wake na kulikoni hata anavyowapenda watoto wake au anavyowapenda watu wote. Kwa hiyo ili mapenzi yako yathibiti, ionekane kwamba wewe una mapenzi ya haki, una mapenzi ya kweli mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mapenzi ya mtume yawe juu kulikoni kila kitu ambacho unakipenda katika dunia hii. Watukufu Islam, baada ya kuona namna gani mazazi ya mtume na sherehe mbalimbali zilifanyika juu ya mtume huyu, leo hii tuangalie kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, naomba nieleweke ya kwamba kuzungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Sina maana ya kwamba nataka nirudishe majonzi katika nafsi za Waislamu au katika nafsi za wale ambao wanaompenda mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali natamani tufahamu namna gani kifo chake mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna kilivyokuwa. Watukufu wa Islam, kabla ya kufa kwake mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na maradhi. Tunaambiwa maradha Rasul sallallahu alaihi wasallam, aliumwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi awakhiri safari, mwishoni mwa mwezi wa tano katika mwaka wa 11 tokea kuhama mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakaendelea maradhi ya mtume huyu takriban siku 13. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaumwa, akawa ana raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtihani huu wa maradhi mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa mtume huyu katikati ya kuumwa kwake, kwa sababu alikuwa ni mtume mwenye wake wengi, akawa anafanya intikalat, anagula, anahama. Leo hii anajiuguza kwa mke huyu, kesho nakwenda kwa mke huyu, kesho kutwa nakwenda kwa mke huyu, ili muradi kwamba kuonyesha uadilifu, kwa sababu kila mke alikuwa na haki juu ya mtume huyu kumuuguza kwa sababu ni mume wake, jambo ambalo leo hii halipatikani katika jamii. Unaweza ukakuta mtu ana wake wawili, lakini wake wale ikawa ni chuki na uadui. Akiua mume, akiwa mume huyu anaugua kwa bi mdogo, basi bi mkubwa hapati fursa ya kuja kumuona mume yule. Kunakuwa kana kwamba kuna uadui fulani. Akijiuguza mke mume huyu kwa bi mdogo au kwa bi mkubwa, mmoja miongoni mwa wake zake wale hawapati fursa ya kuja kumuona mume wake, Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikuwa hilo, bali mtume alikuwa anakwenda huko anajiuguza, anakwenda huko anajiuguza. Walamma ishtadda maraduhu, nazama yalipozidi maradhi yake, akawataka idhni wake zake kwamba an yatamarradha fi baiti Aisha, hajiuguze katika nyumba ya bibi Aisha. Wake wale kwa sababu ni wake waliokuwa hawana chuki katika maisha yao, wakamuidhinisha mume wao, basi tunakuruhusu nenda ukajiuguze katika nyumba ya nani? Ya bibi Aisha. Lakini pamoja na hivyo, na wenyewe pia walikuwa wanakwenda kumwangalia mume wao katika nyumba hiyo ya bibi Aisha. Watukufu wa Islam, walamma ta'adhara alayhi al-khuruj ila salat, ilipokuwa uzito kutoka kuelekea swala baada ya maradhi yake yamezidi, aliwaambia watu kwamba wamwamrishe Abu Bakar ambaye ni sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaswalishe watu. Na jambo hili jambo ambalo aliridhia Mtume tokea katika hali ya uhai wake, lakini pia masahaba waliridhia kuswalishwa na Abu Bakar alayhi salatu wassalam, radiyallahu anhu. Watukufu Islam, falamma sami'at al-ansar, zama waliposikia maansari wale ambao waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba maradhi ya Mtume yamezidi, ijtamau ila almasjidi, walikusanyika wote kwa pamoja katika msikiti. Fa'alama al-Abbas ar-rasula, Abbas akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biijtimaihim, kwa kukusanyika kwao hawa manswari na kumuonia kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuonia kwao huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani walivyokuwa na mapenzi na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad baada ya kuwasikia haya akatoka kuwaendea masahaba wale msikitini, hali ya kuwa kichwa chake kinamuuma sana, anachechemea mguu wake, hali ya kuwa huku amewaegemea masahaba wawili, mmoja amemwegemea sahaba aliyekuwa akiitwa Fadil na Abbas. Akaenda nao masahaba hawa mpaka msikitini.
Baada ya kufika msikitini.